Bana, habari za wakati huu. Yes, kwa majina tu Dr. Mohamed Hamisi ni msemaji wa tawi la Simba VIPA, na wote tunajua ambacho kimetuleta Singida ni kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida Black Stars, timu ngumu na timu bora kabisa kwa sasa katika NBC Premier League ambayo makao yake makuu yapo hapa mkoani Singida kama ambavyo tunajua wote. Na leo press imefanyika kuelekea mchezo, makocha wote wamezungumza wa timu zote mbili, umewasikia maneno yao, lakini pia wameongea makapteni wa timu zote mbili, wachezaji wa timu zote mbili kuelekea mchezo huu, na wote wameahidi kwamba watakuwa na mchezo bora ambao wana Singida na mikoa jirani wataweza kufurahia mchezo huu wa kesho CCM Liti pale uwanja wa CCM Liti mkoani Singida. Lakini mimi binafsi nikasema isiishie hapa. Mwisho wa siku lazima tufike kwa, unajua huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu bila kufika kwa mwenyeji. Tukasema ni bora tukafika kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida kujua mawili matatu wao kama mkoa, kama serikali ya mkoa kuelekea mchezo huu wamejiandaje, lakini kama serikali ya mkoa wanatia neno gani au wana usemi gani kuelekea mchezo huu, hasa kuwapa faraja mashabiki, lakini pia kuwakaribisha wageni wanaokuja, sababu Simba ikifika sehemu huwa ni kama fursa, lakini pia si vyema, si vibaya kujua fursa za mkoa wa Singida huu zilizopo hapa, ili kama kuna mwekezaji, kuna mjasiriamali anatamani kuja kuishi Singida, basi iwe rahisi kupitia press hii kuweza kufahamu. Nipo na Mheshimiwa Mbwana Mkingule. Huyu ni katibu wa mkuu wa mkoa katika ofisi ya mkuu wa mkoa kabisa, ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa kwa sababu mkuu wa mkoa Singida hayupo, yupo kwenye safari za kikazi. Tukasema si vibaya na yeye anaweza kaongea kwa niaba ya ofisi ya mkoa na kila jambo likawa limeenda sawa. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana, karibu sana Singida.
Ya, tunashukuru Mheshimiwa, ni kuelekea mchezo sasa, mchezo wetu wa Simba na Singida hapo kesho.
Ndiyo, sawa,
Nyinyi kama ofisi ya mkoa mmejipangaje, hasa ukizingatia mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama wa mkoa, masuala ya kiusalama, miundombinu na mazingira yote ya mkoa kwa kesho yakoje?
sahihi. Kwanza niwakaribishe sana Singida, mchezo mkubwa ambao unatarajiwa kuchezwa kesho kati ya Simba kutoka Dar es Salaam pamoja na Singida Black Stars ya hapa mkoani Singida. Sisi kama mkoa tuliupokea na tunajua hamasa ya mchezo huo iko juu, hamasa ni kubwa. Mchezo utawaleta watu mbalimbali kutoka mikoa jirani. Tunataraji kuwa na watu kutoka Tabora, kutoka Dodoma, kutoka Manyara, watakuja kuziona timu zao ambazo wanazipenda. Sisi kama mkoa na kwa mipango ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikwisha iweka katika hali ya ulinzi na usalama imeimarika, imeimarishwa vema. Tunaamini watu wote watakuja kwa amani, watasherekea, watashuhudia mtanange huo kwa amani na watatawanyika na kurejea katika makazi yao kwa amani kabisa. Hali ya ulinzi na usalama kwa mkoa wa Singida, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego ameimarisha sana. Kwa hiyo muwe na amani. Singida ni mkoa wenye amani na utulivu tele.
Pengine nyinyi kama mkoa sasa mnasikiaje faraja kwa Simba kucheza kesho au kuwasili katika mkoa wenu tangu jana majira ya usiku?
Tunatambua Simba ni timu kubwa, ni timu imara, ni timu yenye mvuto. Inapokuja katika mkoa wowote ule, basi inaenda kuamsha fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa sisi Singida tumeshuhudia tulipopata taarifa kwamba Simba imeshaingia Singida, wageni ambao wameingia katika nyumba za kulala wageni ni wengi mno. Nyumba za kulala wageni almost zote zimejaa hapa mjini. Hii ni neema imetokana na ukubwa wa Simba. Wakiwa wageni wengi katika mkoa wetu, tunatarajia biashara zitakuwa kubwa, maeneo mbalimbali yanayotoa huduma yatafikiwa na wateja wa kutosha. Kwa hiyo sisi wana Singida tumeiona hiyo ni fursa na tumeichangamkia. Tumejiandaa vizuri kutoa huduma, kukidhi mahitaji yote ambayo yanatokana na uwepo wa Simba ndani ya mkoa wetu wa Singida.
Pengine mashabiki wa klabu ya Simba Singida pia na wanasoka wapenzi na wadau Tanzania nzima na dunia kwa ujumla wangetamani kujua fursa za kiuchumi ambazo zipo katika mkoa wako wa Singida, ili kama kuna mmoja anaweza kavutiwa kuja kukaa au kuwekeza kibiashara Singida, basi anasema nikienda Singida atawekeza hapa na hapa, kwa kauli kama ya ofisi ya mkoa.
Sahihi. Mkoa wa Singida kwanza una neema na baraka ya kipekee sana. Wengi wanadhani wakiitaja Singida wanaifananisha na hali ya hewa iliyoko Dodoma. Iko tofauti. Singida hata ukitoka wewe mwenyewe utagundua iko tofauti. Singida inaruhusu sana katika kilimo. Ni mkoa mkubwa, mkoa unaovuma katika uzalishaji wa zao la alizeti, lakini si alizeti pekee, tunazalisha vitunguu kwa wingi. Ni mkoa ambao hakuna kilimo unachokifanya kinakataa. Mkoa wa Singida mpaka katani inalimwa, inazalishwa. Mkoa wa Singida una mabonde ambayo inawezekana tukawekeza zaidi katika viwanda na uzalishaji mkubwa wa miwa tukapata sukari ya kutosha kutoka Singida. Mkoa wa Singida una maziwa makubwa. Kuna ziwa linaitwa Ziwa Kitangiri, liko wilaya ya Iramba. Lile ziwa linaongoza kwa kutoa samaki wanafahamika sana kwa jina la kamongo. Ni samaki mkubwa Ambaye ukimuuza yule samaki au ukimpima katika vipimo unaweza kumfanisha na umbo la binadamu. Samaki yule anatoka Singida. Tunaweza tukawa na viwanda vya uwekezaji katika nyama ya samaki. Lakini mkoa huu una mifugo, tunaweza tukawa na viwanda vya nyama na maziwa. Mkoa huu unazalisha viazi lishe bora, viazi vitamu katika wilaya yetu ya Ikungi. Inawezekana kama kuna mwekezaji anahitaji kuwekeza katika viwanda vya biskuti, akaja akawekeza Singida, wilaya ya Ikungi. Lakini Singida ni mkoa wenye madini ya kutosha. Nadhani katika ramani ya Tanzania, moja ya mkoa unaosifika kuwa na madini mengi ni mkoa wa Singida. Kwa hiyo wawekezaji katika sekta ya madini karibuni Singida. Tunao Shanta wameshaanza kuwekeza Ikungi, lakini na wengineo karibuni. Singida ni njema na ni njema sana.
Bwana, hayo ni maneno ya katibu mkuu au katibu wa mkoa wa mkuu wa mkoa wa hapa Singida Bwana Mbwana Mkingule, maneno matamu kabisa. Bwana, tuitie mashabiki waje kesho kwa wingi, kwa sababu wewe ndio mwenye mkoa wako na unawajua mashabiki.
Sahihi.
Waambie utamu wa kuja kesho kuna mechi ya kesho.
Kesho usikubali kusimuliwa. Yaani usikubali kusimuliwa. Saa 7, saa 8 fika uwanjani, chukua siti yako, tulia. Utamwona Kibu Dennis, Kibu D mkandaji. Huku utawashuhudia vijana wa Singida Black Stars, na sisi hatutaki kuwaangusha. Kilichoko moyoni tunakijua wenyewe, lakini tunasema Singida ipo, Simba ipo. Twende tukaone nani ni nani. Singida bado sijapata kauli yetu, lakini tunasema Simba nguvu moja. Hiyo ninayo.
Basi huyo alikuwa ni Mr. Mbwana Mkingule, katibu wa mkuu wa mkoa wa hapa Singida, ambayo kimsingi ni katibu wa Mheshimiwa Halima Dendego, alishakuwa mkuu wa mkoa wa wilaya Tanga. Wakati mimi nasoma Tanga alikuwa ndo mkuu wangu wa wilaya pale Tanga, Mheshimiwa Halima Dendego. Baadaye kaenda kanisa za serikali. Ameongea vyema kabisa na tuko ofisini kwake. Hapa ni ofisini kwa mkuu wa mkoa, au ni sehemu ambayo huyu unajua ofisi hii ndio inawakilisha shughuli zote za kiserikali katika mkoa huu, na ndio ambazo zinamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumehakikishiwa ulinzi na usalama mwema kabisa kuelekea mchezo huo. Wana Singida, wana Tabora, wana Shinyanga, wana Dodoma na watu wetu ambao mnatoka maeneo yote pembezoni za mkoa huu, mnakaribishwa kwa wingi kuja hapa Singida, kuja kuishuhudia Simba yako, kuishuhudia Singida yako Black Stars ikicheza dhidi ya Simba hapo kesho uwanja wa Liti CCM, kwa sababu hali ya usalama mwenye mkoa wake amesema iko shwari kabisa, mtaingia na kutoka vyema mkiwa mmekamilika pamoja na mali zenu. Mimi sina ziada kutokea hapa ofisini kwa mkuu wa mkoa nikiwa na katibu mwenye mkoa wake kabisa Bwana Ali Mbwana Mkingule. Ni mimi Dr. Mohamed Hamisi, mpaka wakati mwingine.